Kama uko na Biblia yako, fungua nami katika neno la Mungu katika kitabu cha Tito au Titus. Ikiwa uko hapo, naomba tukaweze kuomba kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mungu kwa muda huu ambapo tutaweza kuja na kushiriki katika neno lako. Tunajua kwamba ushirika wetu pamoja katika ama kama kanisa Bwana ni ushirika ambao unaanza kwanza na Mungu Baba na Mungu Mwana. Asante ya kuwa kabla hata ulimwengu hujaumbwa uliunda vitu haya na ukaandaa ya kwamba yakaja yakawa hivi, ili ya kwamba Bwana sisi tukaweza kukuogopa na kukushukuru. Tunakushukuru ya kwamba tangia dunia ianze Bwana kumekuwa na shida iliyokuwa ambayo ni ya dhambi Bwana, na tangia dunia ianze Bwana umekuwa ukienenda Bwana ukituokoa. Kwa hivyo leo tutakapokuwa katika neno lako katika kitabu cha Tito, tunakushukuru ya kuwa kwa wale ambao hawajakuwa nasi na kwa wale ambao wamekuwa nasi Bwana utaweza kutunenea kupitia neno hili lako, na kwa haya yote tunashukuru katika jina la Yesu. Amen. Sina mengi ya kusema leo, na kwa ajili ya hiyo ningeomba ya kwamba tukaweza kusoma kitabu chote cha Tito, the whole book. So fungueni Biblia yenu katika kitabu cha Tito, hakina mistari mingi, kwa hivyo tutamaliza in a few. Kwa hivyo mnaweza fungua katika Biblia zenyu na nitasoma. Paulo, mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa ukweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele, ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele, akilifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kama kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Kwa Tito mwanangu, hasa katika imani tuliyoshirikiayo, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa sababu hii nilikuacha Krete ili ukayatengeneze yaliyopunguka na ukaweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio, wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe na wampenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lili neno ili la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyi, na hasa wale wa tohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii mmoja wao mwenyewe, amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili kuwa wazazi wazima katika imani, wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushayo na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio wasafi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia yao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo wanamkiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Mlango wa pili. Lakini wewe nena mambo yanayopasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wote wawe wenye kiasi, wastahimivu, wenye busara, wazima katika imani na wenye katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingizaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kwa kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha kuwa mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na watii bwana zao, wakimpendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe wenye waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu katika mambo yote. Na kama hujaisikia Injili, sikia Injili. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake milki yake mwenyewe, wenye walio na juhudi na matendo mema. Nena maneno haya, onya kwa kukaripia na kwa mamlaka yote, asikudharau mtu yeyote. Na katika somo letu la leo, mlango wa 3, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na tukichukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, na kwa sababu si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzalishwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukahesabike kuwa wenye kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa, na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hao ni wazuri, tena yana faida kwa wanadamu. Lakini ni maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano kwa sheria, kwa kuwa hayana faida, tena hayana maana. Mtu aliye mzushi, baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae. Ukijua kwa kuwa mtu kama huyo amepotoka, tena atenda dhambi, maana amejihukumia hatia yeye mwenyewe. Barua ikiisha, wakati nitapomtuma Artema ama kwako au Tikiko, jitahidi kuja kwangu huku Nikopoli, Kwa maana huku nimekusudia kukaa wakati wa baridi. Zena yule mwenye sheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Watu wote nao wajifunze kudumu katika matendo mema, ili kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Mstari wa mwisho, watu wote walio pamoja nami wakusalimia. Tusalimie watu watupendao katika imani. Neema iwe nanyi nyote. Amen. Kama tungekuwa tukisoma Biblia katika yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, ningewapigia makofi, kwani mngekuwa mmemaliza kitabu kimoja out of 66. Kwa vitabu vyote vya Biblia umesoma moja. Tito pamoja na Timotheo ni wana wa Paulo. Paulo alikuwa anaenda katika safari zake za umishonari na alikuwa akihubiri. Katika safari zake alipatana na wawili ambao pengine yeye ndiye aliwahubiria na wakaokoka, na akawachukua kama wana wake, akawaamini na akawapenda sana hadi akawaita wana wake. Mmoja wao ni Tito, mwingine ni Timotheo. Wengi wanajua kuhusu Timotheo kwani aliandikiwa barua mbili. Tito ndiye aliyekuwa wa kwanza. Katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, alipopaa kwenda mbinguni na Roho Mtakatifu akashuka, Injili iliendelea kutoka Yerusalemu na ikaenda Samaria. Na tukijipata katika mlango wa 9 wa kitabu cha Matendo, Paulo anaokolewa na Paulo anaanza kuhubiri na anaenda, lakini Biblia inaendelea na katika mlango wa 10 Petero naye anaenda kwa Kornelio, and then tukitoka hapo tunaenda katika mlango wa 12 na 13, na kunatokea shida katika makanisa. Na Paulo anapokuwa safari yake ya kwanza kunatokea shida. Wayahudi kama tumewaona katika mlango wa kwanza wanakuja wanasema aje, umeokoka? Sawa, umeokoka. Fanya aje? Tahiriwa, fanya hivi na hivi ndio ukue mkamilifu, ukue umeokoka kabisa. Na kukatokea shida na ikasemekana ya kwamba kukuwe na wazee ambao wataketi chini katika kanisa ya Yerusalemu, waketi na waamue mambo haya. Kwa hivyo kanisa likatumana na likatumana Barnaba na Paulo waende Yerusalemu, na hapo ndipo Paulo alipatana na Tito. Katika Wagalatia wa kwanza, katika Wagalatia wa pili mstari wa kwanza hadi wa 3, Paulo anatueleza ya kwamba hapo alipokuwa anaenda na Barnaba Yerusalemu wakaamue mambo haya, alienda na Tito, na hapo ndipo mara ya kwanza Tito anatokea katika Biblia. Mahali kwingine Tito anatokea ni kwamba walipoenda na wakaamua mambo haya, waliweza kurudi na wakaendelea katika safari yake ya pili ya umishonari. Hapo ndipo aliweza kwenda katika kanisa la Wakorintho. Alipoenda katika kanisa la Wakorintho, ukisoma barua ya pili ya Wakorintho, Paulo anasema ya kwamba niliwatumia mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye ni Tito. Alikuja kwa furaha sana na akaniambia habari zenyu, na nilifurahia kumuona na nilifurahia kuhusu habari zenyu. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Wakorintho katika mlango wa pili, wa 7, wa 8 na wa 14, unaelewa kwamba Paulo alimwaminia Tito sana hadi akamtuma katika kanisa la Wakorintho. Tito naye akakuwa ni mtu ambaye ana manufaa sana, mtu ambaye anawajali watu wa Mungu kama vile vile Paulo anavyojali. Na kwa hivyo anaaminiwa aende. Kama umesoma barua ya pili ya Wakorintho, unajua ya kwamba walimtumia Paulo, tuseme kama ingekuwa leo walimtumia Paulo pesa, na Paulo anaandika barua kusema asanti. Katika hii barua ya pili anasema Tito ndiye aliendea hizo pesa na alifurahi sana kupatana na Wakorintho. Baada ya hapo ndipo tunajua kwamba walipokuwa wakienda safari nyingine, walipokuwa wakipitia Krete ama Crete, Paulo akamwacha Tito huko katika mlango wa kwanza, na ndipo anasema nilikuacha ili ukamalizie mambo ambayo yaliyokuwa mabaki na ukawachagua wazee katika makanisa. Kwa hivyo mlango wa kwanza tumeona kwamba kuna mambo ambayo yanapaswa kuwa ya wazee wa kanisa. Hata anasema kuna mambo ambayo yanapaswa kuwa ya mabishop ambao wanachaguliwa. Lakini mlango wa pili anaendelea kusema na wale wote wako katika nyumba ya Bwana, wazee, wamama, vijana, wasichana, hawa wote anawapea. Lakini katikati ya hiyo anaweka Injili. Tukijipata katika mlango wa 3, Paulo anamalizia barua yake akimwandikia Tito, na hapo ndipo tunajipata siku ya leo. Nimesema kwamba leo sina ujumbe mrefu sana, na kama ulikuwa katika ibada ya kwanza tulipewa mambo matatu, lakini katika ibada ya pili, kama ulikuwa katika ibada ya kwanza na hata kama ni mara yako ya kwanza kwa ibada leo ya pili, niko na jambo moja ambalo ningependa tuweze kuona katika Biblia na tuweze tukatafakari, tukaweza kuona Hivi je, Paulo anamtakia Tito nini? Hivi je, Mungu akitumia Paulo anatutakia aje? Jambo hilo ni moja. Kichwa cha ujumbe wangu ni kumbuka Yesu aokoa. Siku hizi hatuna kama pengine siku za wazazi wetu, watu ambao wanaeneza na wanaenea wakisema Yesu aokoa. Siku hizi ni zaidi Yesu anakupenda, Yesu atakubariki, Yesu hivi, lakini hakuna ambaye anarudia injili anakuambia Yesu aokoa. Kwa hivyo nataka tujikumbushe mambo kadhaa, na anaanza na mstari wa kwanza akisema hivi katika mstari wa kwanza: uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Katika nchi hii na katika dunia hii unapata kuna watu aina mbili. Watu ambao hawajali kuhusu jambo lolote kuhusu wenye uwezo, wenye mamlaka, hawajali hata kuhusu kupiga kura, hawajali, hawataki hata kujionea habari, hawajali. Upande huu mwingine kuna wale ambao nao wanajali sana hadi inafika mahali ya kwamba wanaweza kuvuruga ama wanaweza kupiga ukikosana nao, mkikosanisha katika mambo haya. Kwa hao wote wawili, kama haujali na kama unajali sana mambo ya watu wenye mamlaka ama kama unajali kuhusu serikali, unakosa kuona picha ambayo Mungu anawatakia watu wa Mungu. Mungu anataka kwamba mimi na wewe na kila mtu kila mahali aweze akarembesha injili ya Yesu Kristo kwa kufanya nini? Kwa kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii. Katika Warumi Paulo anaandika hivi: kwa kila mtu na atii mamlaka iliyo juu, kwa maana watu wenye mamlaka isiyotoka kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mtu mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako na kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alimpiziaye kiasi mwenye kutenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii kwa sababu ile ghadhabu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kutii kwa ajili ya ghadhabu na kwa ajili ya dhamiri yetu. Kwa sababu hiyo tena mnalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu katika kazi hii yote. Wapeeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru mpe ushuru, astahilie hofu mpe hofu, astahilie heshima mpe heshima. Paulo akiwaandikia Warumi anawaambia hakuna mamlaka ambayo Mungu hajaweka. Now haisemi ya kwamba hawa watu waliingia na wakifanya mabaya wakifanya mazuri ni Mungu anataka wafanye hivyo. Anasema hivi, Mungu ndiye aliye juu ya mamlaka yote ulimwenguni. Kwa hivyo yoyote aliyo chini yake ameandaliwa na Mungu, kwani Mungu ameandaa kwamba serikali yake ya mbinguni kuna serikali ya huku ulimwenguni, ya kwamba lazima kuwe na sheria ya nchi ndio watu waweze wakaendelea. Paulo anasema ya kwamba watii walio katika sheria, kwani ukifanya mema hauna la kuogopa, lakini ukifanya mabaya una la kuogopa. Akimwandikia Timotheo anamwambia kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyikie kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wenye ustahivu. Hii ni nzuri nao linakubalika mbele za Mungu Mwokozi, ambaye hutaka ya kwamba watu wote waokolewe. Akimwandikia Timotheo anamwambia Timotheo, nataka ya kwamba shukrani na dua na maombezi yakafanyike kwa watu wote, sana sana ukawaombee walio katika mamlaka, kwani kama vile aliambia Yeremia, uzuri wao ndio uzuri wako. Lakini anaendelea kusema hili linamfurahisha Mungu, kwani Mungu ataka kila mtu aokolewe. Wajuaje ya kwamba wewe ukaweza kuombea mtu na hivyo ndivyo ataokolewa? Na hivyo tukirudi katika mstari wetu wa kwanza wa Tito, anamwambia kwamba Tito, katika ukumbusho, wakumbushe hivi: wakumbushe kutii wote walio kwenye uwezo na mamlaka, waweza kutii watu wote na kuwa tayari kufanya kazi zote. Jambo la kwanza la ukumbusho wetu ya kwamba Yesu aokoa, anatukumbusha kwamba hivi, baada ya kuandikia wazee katika kanisa, baada ya kuandika katika mlango wa pili kuhusu vile ambavyo mimi na wewe tunafaa kuishi katika nyumba zetu, katika mlango wa tatu anakuja anakuambia aje, Tito, ewe Mkristo unayenisikia, kumbuka, kumbushwa, watii wote walio kwenye mamlaka. Timotheo akiambiwa waombee wote, na Paulo akiandika katika Warumi, watii wote, kwani Mungu anafurahishwa na haya. Ukumbusho mwingine katika mstari wa pili anasema ya kwamba wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole watu wote, upole wote kwa watu wote. Katika kitabu hichi cha Tito, kama kuna maneno yamejirudia ni tenda mema, matendo mema, tenda mema. Katika mstari wa kwanza amemaliza kusema hivyo, kuwa tayari kufanya matendo mema. Hapa pia tunapatana hivyo. Kwa hivyo amewakumbusha, kumbuka wale ambao wako katika mamlaka na uwatii hao. Jambo la pili, ama mstari wa pili anakuja anasema aje? Wakumbushe kuhusu mdomo wao. Wakumbushe kuhusu ulimi wao. Ulimi wao unafanya nini? Unamtukana na unatukanana. Ulimi wao unafanya nini? Unapenda ugomvi. Lakini anasema msitukanane, msiwe wagomvi, wala muwe wema, mkionyesha upole wote kwa watu wote. Be considerate of everyone. Haijalishi kama ni mkubwa ama ni mdogo. Haijalishi kama anavyo vitu ama hana. Paulo anasema usimtukane mtu yeyote, usikuwe na ugomvi na mtu yeyote, na haswa tenda mema ukionyesha upole wako kwa kila mtu. Katika society yetu tumejiundia darasa. Kuna dhambi kubwa, dhambi ndogo, kuna dhambi mbaya, dhambi mzuri. Ukifanya yenye mimi sipendi nitasema huyu jamaa anafanya dhambi. Yenye mimi nafanya nitakwambia Katika darasa hizo tunasema aje? Kuua ni vibaya, usherati ni vibaya, kumchukua mke wa mwenyewe, pengine kuiba ni vibaya. Lakini tutaketi chini mimi na wewe pamoja, hata kama watu ambao wako kanisa, hata saa zingine kanisani, tufanye nini? Tuwaongee wenzetu. Ulimuona? Uliona hiyo nguo? Ulisikia vile alisema? Nilisikia kumhusu. As if hiyo si dhambi. As if kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. As if kuna dhambi nzuri na dhambi isiyo mbaya. Nikisoma kitabu cha Waroma nilishtuka kuingia katika mlango wa pili. Paulo anasema hivi, utawezaje kumhukumu mwenzako ilhali pia wewe unafanya vivyo hivyo ambayo unamhukumu mtu? So nimalize kukuhukumu, alafu nikimaliza guess nafanya nini? Vile vile nimekuhukumu. So nitawezaje simama niseme aje, mimi kama mwanarika ambaye ako katika chuo cha Biblia nasema hivi, usifanye hivi na wewe usifanye hivi, alafu baada ya kuwashurutisha nafanya vivyo hivyo. Utawezaje kufanya hivi? Anaendelea kusema Mungu hana ubaguzi, atawalipisha wote kwa ajili ya yote. Katika mlango wa 14 wa Warumi anasema ya kwamba we ni nani kusimama na kumhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Who are you to judge another man's servant? Utasemaje wewe fanya, wewe usifanye, ilhali Mungu ndiye Bwana na kila mtu anaanguka na anainuliwa, ama anainuliwa na anaanguka katika Yesu Kristo. Ni Mungu Baba, ni Yesu Kristo anayehukumu peke yake. Wacha nisomee Timotheo wa pili msikie vile anaanza na kusema. Basi ndugu, tunakusihini Habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwake mbele zetu. Kiswahili hainipi vile nilikuwa nataka kusema. Kizungu inasema hivi: in the presence of the Lord Jesus who judges the living and the dead. Yesu Kristo ndiye anayehukumu wanaoishi na wanaokufa. Yesu Kristo ndiye anayesimama kama yule tu. Unajua ya kwamba tangu dunia ianze, tangu mwanzo uanze na Revelation, hapa katikati hakuja kuwa na mtu mwingine ambaye hana dhambi. Mmoja tu, Ayubu alianguka, Abrahamu alianguka, Musa alianguka. Mmoja tu, jina lake ni Yesu. Na yeye peke yake ndiye anaweza simama aseme usifanye hivyo. Tukiongea katika kuhusu ukumbusho wa ulimi na vyote ambavyo ulimi unafanya, hebu tukaweza kusoma ujumbe wa Yakobo katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3. Usikie vile anavyoongea kuhusu ulimi. Yakobo mlango wa 3 mstari wa 1 utasema hivi: ndugu zangu, msiwe walimu mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa kabisa. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, mtu asiyejikwaa kwa mdomo wake, huyu mtu ni mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Kama hauna ubaya wote kwa mdomo wako, kama wewe unaweza zuia mdomo wako kuongea ama kusema mambo, wewe uko sawa. Mstari wa 3, angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi. Farasi ndiye aweza kukimbia, anaekangwa kamba ambayo itaweza kuvurutwa ndiye aweze kwenda hivi. Hiyo kamba anakuanga na kampira kamewekwa ndani ya mdomo wake, na huo mpira ndio akivuruta farasi anaweza kujua tunaenda hivi hivyo. Anasemaje? Twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twamgeuza mwili wake wote. Tena angalieni merikebu. Kuna meli na merikebu. Ile kubwa meli, anasemaje? Ingawa ni kubwa kama nini na huchukuliwa na upepo kali, yageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakozamia kwenda nahodha. Mwenye anaendesha meli inakuanga kubwa, zingine ni kubwa zaidi, but huwa inapenduliwa na ka lijamu kadogo sana, kama gari, kakitu kadogo sana ndio kanageuza meli hii kubwa. Na sasa akisema hayo anasema hivyo, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unaowashwa msitu mkubwa. Ukitaka kuchoma msitu unachukua kiberiti kidogo tu unawasha. Yakobo anakupea mifano. Farasi anaongozwa na kampira kadogo mdomoni. Meli inaongozwa na kitu kidogo. Moto unaanza na very small spark, unawashwa hivi. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio ututiao mwili wetu najisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Ulimi wetu ni kama moto na moto wa jehanamu. Yesu alisema nini? Si chakula ambacho unakula kinacho kunajisi, ni yale ambayo yanakutoka. Roho mzuri inatoa mambo mazuri, roho mbaya inatoa mambo mabaya. Maana kwa kila aina ya mnyama na kwa kila aina ya ndege na vyote vitambaavyo ni ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Wanadamu wameshika wanyama wenye hauwezi. Saudi Arabia wanaekanga hadi simba, wameweza kuifuga wakaitem, inaweza kaa hapa. Lakini anasema nini? Ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu. Unasema Mungu nakupenda, ukimaliza unasema unalaani mwenzako. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza Kuzaa zeituni au zabibu tini. Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Hauwezi kuwa zote. Katika ibada ya kwanza tuliambiwa hivyo. Si ati tuko na upande huu na upande huu, upande huo ni jehanamu, upande huu ni mbinguni, na mimi au wewe tuko hapa katikati. Either uko huu upande ama uko huu upande. Katika kitabu cha Mathayo na katika kitabu cha mwisho cha Ufunuo, Yesu alisema uko either hot or cold, either unafanya kazi la Mungu ama ufanyi, either unaunganisha na Mungu na ufanyi. Huu ndio ulimi wetu, Yakobo akituandikia na Tito akiandika katika mlango wa 3 mstari wa 2 anasema wakumbushe hivi, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole kwa watu wote. Ukumbusho mwingine, nilianza na kusema kuna shida. Sikia ukumbusho wa shida, mstari wa 3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Hey. Tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na tukichukiana. Kizungu inasema tukichukia watu nao wakituchukia. Wakumbushe kutii walio katika mamlaka, wakumbushe kutenda mema hata kwa maneno yao na mdomo wao. Wakumbushe shida. Now, vile nilianza na kusema tuko na darasa za dhambi, na ukisoma list kama hii ama ukisoma zingine katika kitabu cha Warumi ama Mathayo, huwa haujioni hapo. Mimi nikisoma nitaona hawa watu ni wabaya. Nikisoma Wanaisraeli katika Agano la Kale, nilisoma kuhusu Gideoni juzi, na Gideoni ameanza vizuri, akimalizia anaabudu miungu. Niko huyu jamaa shida yake ni nini? After hapo mwingine na mwingine. Daudi mzuri sana. Daudi anaenda anaona mke wa wenyewe. Suleimani, vile tulisomewa ibada ikianza, Suleimani ni mtu mzuri, alianza vizuri, akaomba Mungu akamjibu. Suleimani alikuwa akimuona Mungu. Mungu hata anamuuliza unataka nini? Si mimi Mungu aniulize cha nataka. Suleimani akamuuliza, Mungu akamuuliza unataka nini? Suleimani akaenda vizuri. The very next verses, mistari inayofuata. Ai, Suleimani, shida na shida na mwingine na mwingine. Hadi sasa hapo ndio tunasahau. Hadi wewe na mimi. Hapo huwa hatukumbuki. Unasemanga, mimi najua mtu anakuaga hivyo. Najua huyu jamaa, najua kuna msee, kwani anafaa kuwa hapa asikie ujumbe huu. Najua mtu kama huyo. Lakini huoni shida ni nyinyi. Nafurahia kwamba katika wiki iliyopita wanafunzi wetu wa high school waliweza kukumbushwa hivyo ya kwamba kuna shida ulimwengu na shida iko hapa. Shida iko hapa, si nje. Yesu anasema, we mpumbavu, utawezaje kuambia ndugu yako, sutoe uko na kitu hapa na wewe sutoe kwanza yako before ya kwenda kwa wengine. Mwandishi mmoja alikuwa ameulizwa, anaitwa GK Chesterton, aliulizwa shida ya ulimwengu ni nini? Akaandika katika gazeti akasema, ndugu zangu, shida ya ulimwengu ni mimi. Ikashtua Uingereza sana. Aliandika akasema, mambo yote ambayo ni ya kushukiwa, ikiwa kuna jambo ambayo lolote hatuyuko sure tunashuku, jambo la ukweli ni hili: mwanadamu si kama vile Mungu aliyemtakia. Vile Mungu alivyokuumba uwe, sivyo tulivyo siku ya leo. Mwandishi mwingine aliyekuwa daktari anaitwa Martyn Lloyd-Jones alisema, hautawahi jifanya uhisi ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwani ndani yetu kuna system, kuna mechanism ambayo kama mwenye dhambi itakutetea ya kutokea na mapingamizi yote. Ndani yako kuna mtetezi mwenye haezi kubali amefanya dhambi. Jambo la kwanza ni kukataa, kukataa, kukataa. Hauwezi jiona kama mwenye dhambi. Kwa hivyo tukisoma Tito na aseme tulikuwa wenye hawana akili, huyo si wewe, huyo si mimi. Wapumbavu tunaoendelezwa na nasa, huyo si wewe, huyo si mimi. Anaandika katika Warumi mstari ambao tunaujua, pengine tuliujulia katika Sunday school, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika Chapter hiyo yote ya Warumi wa 3 amekuwa akisema hivyo. Hakuna mzuri. By the way, hakuna mtu mzuri hata mmoja. Si mimi, si wewe, I'm very sorry. Si Reverend Njuguna, si Bishop wa Kijabe area, si Bishop wa Kenya, si nani. Hakuna mtu mzuri. Hata huyo mtoto mdogo, hakuna mtu mzuri hata mmoja. Wote wamefanya dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakumbushe shida. Kuna shida na unafaa kujua shida. Kabla ya kujua suluhu, lazima ujue shida ndio ujue ananiokoa kutoka kwa nini. Wengi hawajui kwa nini Mungu ananiokoa, kwa nini Yesu aliniokoa, tuliokolewa kwa nini? Sijui. Lazima ujue shida ni nini. Katika society yetu tuko na ukuu na udogo, na hata tukue na ukuu na udogo aje, hatuwezi tukaepuka ukweli wa hivi vitu ambavyo Paulo anaandika sana sana katika barua hii ya Tito mlango wa 3 mstari wa 3. Lakini katika society yetu tunajaribu kupunguza ama kuepuka mambo haya kwa njia kadhaa. Ya kwanza, masomo. Tunajaribu kuepuka sisi tulikuwa wenye hatuna akili, waasi, tumewadanganya, tukitumikia anasa. Tunajaribu kuepuka haya na masomo. Enda usome, mahali hapo utasoma kitu itakusaidia uache kukua mdanganyi, itakusaidia uachane na anasa. Njia nyingine ambayo tunajaribu kuepuka haya, mifano mema. I wish ungekuwa kaa nani. Ananifurahishaga sana. Huyo jamaa anakuwa mzuri. Huyo madam anakuwa mzuri. I wish ungekuwa kama yeye. Na unaishi maisha yako ukijaribu kuiga maisha ya mtu mwingine, ukikosa kuona ambavyo Mungu anakutakia wewe katika maisha yako. Jambo lingine, tunajaribu kuepuka mambo haya yote na experience. Unasema, mimi niko na experience. Hizi vitu haziwezi nisumbua. I mean, uko na miaka ngapi? Last Sunday, katika likizo hii nilitumwa kushiriki katika kanisa la AIC Tengecha. Na last Sunday walitangaza wakasema ya kwamba wanarika walikuwa wametoka kutembelea mzee aliyekuwa na miaka 77 kama Reverend Benson ama nini, na huyo miaka 77 uko huyo ako sawa. Ukishafika huko hauwezi sumbuliwa na vitu zingine hapa hivi chini. As if masomo inaweza ikakuepusha ama inaweza ikakutoa mambo haya yote. As if kumuiga mtu mwingine ama wewe kujaribu kukuwa mfano mwema inaweza ikakuokoa. Matokeo ya haya yote, vitu ambavyo vyote tunajaribu ni bure na pweke. Wengine hata wanasema anaenda katika, pengine ameenda kutembea mlima Longonot ama Kenya, ameenda mahali tu jangwani ajifungie, ameenda on a spiritual journey. So ameenda siku 3, akirudi atakuwa sawa, atakuwa sawa. Tukisoma hizi vitu, yeye hana hizo vitu zote. Nirudie mara nyingine. Maana hapo zamani, Paulo sasa haongei kuhusu Wakrita, haongei kuhusu Tito, anajieka hadi hapo ndani. Maana hapo zamani sisi, sema mimi, sisi tulikuwa hatuna akili. Hatuna akili hapo haimaanishi ya kwamba hauna akili za kimasomo. Inamaanisha ya kwamba katika mienendo yako ya uzuri ama ubaya, hatukuwa na akili za kufanya haya. Anaendelea kusema ya kwamba tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiana na tukichukiwa. Tena ya kwamba kukosa akili hapo haimaanishi ni kukosa uwezo wa kiakili, bana ni kupotoka kwa maadili. Katika Zaburi 14, mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba mpumbavu na aliyekosa akili ni yule ambaye anasema ya kwamba hakuna Mungu. Tulisomea hivyo katika ibada ya kwanza katika kitabu cha Mhubiri. Mpumbavu asiyekuwa na akili ni yule asimamaye na anasema hakuna Mungu. Yesu akiongea kuhusu upumbavu katika mahubiri yake makuu ambayo yanajulikana Mathayo 5-7, anasema, na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, upepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Ukisikia maneno haya na usiyatii, usiyachukulie maanani, Yesu anasema ya kwamba unalinganishwa na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake kwa mchanga. Upepo ikikuja inaishinda, maji ikikuja, mvua inaishinda, na uanguko lake lilikuwa kuu. Katika Warumi anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bala walipotea katika uzushi wao na mioyo yao ikajazwa na giza. Kwa maana waliibadili ukweli wa Mungu kwa uongo, wakajisujudia, wakaabudu viumbe badala ya kuabudu Muumba. Akisema ya kwamba tulikuwa waasi, tulikuwa tumedanganywa. Katika Kizungu inasema disobedient. Anasema ya kwamba disobedience ama kudanganywa ama kutotii, kama vile mstari wa kwanza ilisema, hatutii sheria za nchi, hatutii sheria za kazi, hatutii sheria za shule, hatutii sheria za nyumbani. Anasema akiwaandikia Warumi ya kwamba hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, hatutii hadi dhamiri yetu. Unasikia wewe mwenyewe dhamiri yako imekwambia hapana, la, usifanye hivyo, lakini hatutii hadi dhamiri yetu. Dhamiri yao ikawashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki na kuwatetea. By the way, nikiwa mdogo nilikuwa nawahurumia wale ambao hawajasikia Injili sana, haswa Wahindi. Na nilikuwa nikijiuliza, mbona Mhindi aishi hii maisha alafu akufe aende mbinguni, Mungu amtume ahela kwa ajili hajasikia Injili? Alafu unasoma Biblia, Mungu anasema ya kwamba wale wote ambao walisikia Injili ama wale wote ambao walisikia sheria watakuhukumiwa kwa Injili au kwa sheria. Wale wote ambao hawakuisikia Injili sasa na maybe hata kale watahukumiwa na vitu hivi: dhamiri yao, mawazo yao na ulimwengu kwa ujumla. Ya kwamba dhamiri yako na mawazo yako huwa yanakunenea na yanakuambia la, hapo hapana. Lakini hatutii hadi dhamiri yetu. Akimwandikia Timotheo anasema hatutii wazazi wetu. Anasema ya kwamba maana watu watakuwa katika hizo siku ambazo pia hata tuko, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Hatumtii hadi Mungu kwa lolote lile. Hili linaanza huko nyuma tangia Biblia ianze. Kaini hakumtii Mungu, hakuwatii wazazi wake, alienda hadi akamuua ndugu yake. Yusufu ndugu zake kwa chukizo lao na kumuongea vibaya, kama vile tumesoma hapo juu, kutotii sheria na kumtukana ndugu yao, walienda hadi wakamuuza, hata pengine wa assume amekufa. Katika kazi zetu, katika Biblia yetu, tunasoma hadi kuhusu mtu kama Nabii Yona ambaye hata Mungu hakutii haya yote. Wakumbushe kutii sheria na kutenda mema. Wakumbushe katika maneno yao wasiwe wenye wagomvi na kutukanana, ilhali wawe ambao wanatenda mema na kuonyesha upole wao kwa mambo yote. Wakumbushe shida. Sisi, mimi na wewe, kama unamkiri Yesu, tulikuwa na vitu hivi. Tulikuwa waovu, tulikuwa wasiotii, wanaoongozwa na anasa, wanaotukanana, wanaochukia na kuchukiana. Lakini Mungu ni nani? Wakumbushe Injili. Na sasa Mungu anakuanga interesting. Unasoma kuhusu hivi vitu vyote, unaona tu venye hapa hatuna tumaini. Umeshikwa na makosa, unaona hapa siwezi jitoa. Na sasa hapo ndipo Paulo aliambiwa na Mungu, katika upweke wako ndipo nguvu zangu zinajidhihirisha. Katika ukosefu wetu Mungu anatukumbusha hivi, mstari wa 4 hadi wa 7. Lakini neno hilo ni njema ama ni nzuri katika Biblia.
Unasoma ya kwamba tumesoma vitu afu unafika ukisema lakini uko he, asanti. Tuachane na hiyo kwanza. He, okay. Lakini tuna shift sasa. Wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa. Mungu ni mwema. Unasoma vitu ambavyo sisi tunafanya, afu yeye anakuja. Wema wake Mwokozi Mungu, upendo wake kwa wanadamu. Mbona hakuwe mzuri? Mbona hakupende? I mean, ulifanya jana, leo, kesho, mbona? Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda. Hakuna lolote unaweza fanya ama ungefanya Mungu akuokoe. Bali ni kwa rehema zake, kwa kuoshwa na kuzalishwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukahesabiwa wenye haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele katika tumaini hilo. Kichwa cha ujumbe wetu kilikuwa Yesu aokoa. Haikusema jiokoe. Haikusema waweza kujiokoa. Yesu aokoa, hauwezi ukajiokoa. Wokovu ni wake Mungu Yesu Kristo. Ukianzia Biblia katika Mwanzo, ukuje umalize Malaki, umalize hadi Ufunuo, wokovu ni wake Mungu. Salvation belongs to the Lord. Hata ikuwe ni katika Adamu na Hawa, baada ya kufanya dhambi, alikuja akafanya nini? Akamwaga damu ya mnyama mmoja na akawavisha. Baada ya Kaini kuua ndugu yake, Mungu alimwambia nini? Nitakulinda. Baada ya Nuhu na hao wote kufanya hivyo vitu vyote, alisema nini? Kutokana na upendo aliopenda watu, Mungu tangia Biblia ianze amekuwa akitaka kutuokoa. Hawezi ukajiokoa. Wanaisraeli wameokolewa, wameona maji wameona maji ikitokana, wamevuka, wameona moto, wameona chakula itokayo mbinguni, wameona vitu vyenye si tukiweza ona. We. Alafu baada tu ya kuimba katika mlango wa 15 katika kitabu cha Exodus, baada tu ya kuimba na kusherehekea, wakafanya nini? We Musa, huku kwa nini huku umetuleta? Huku hatukuli, huko tuko tunakula watermelon, huko tuko tunakula nyama. Turudishe huko kwa umetutoa, hatufai kuwa huku. Wanateta dhidi ya Musa na Mungu. Ilifika mahali hadi waliteta, na kwa ajili ya hiyo Mungu akawaambia, kwa ajili ya vinywa vyenyu mtakufa katika jangwa hili, na miili yenyu watu watakuwa wanairuka kwa ajili ya kunena na kuteta. Hatuokolewi na matendo yetu, lakini tunaokolewa kwa ajili ya matendo mema. Hatuokolewi na matendo, lakini tunaokolewa tufanye matendo. We are not saved by our works, we are saved for works. Paulo anasema ya kwamba wokovu huu ni wetu katika utu, na wokovu huu haujakuja kutimiza ndoto zako. Wokovu huu haujakuja kuwa mfano mwema. Katika ibada ya kwanza, Mureithi alisema kwamba kuna mistari hii ambayo watu wanapenda kusoma sana na kujiwekea moyoni. Wanasema ya kwamba Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you. Kwani mimi Mungu najua mipango ambayo niko nayo kwako, mipango ya kukutendea mema na si mipango ya uovu. Amen. Na unachukua hilo verse unajiwekea. Katika ibada ya kwanza, Yeremia 29:11 alitusomea Yeremia 1 to 10. 29 1 to 10. Mungu anasema ya kwamba kwa ajili ya maovu yao akawatuma Babiloni na watateseka, lakini kwa mateso hayo oeni na mjenge na mfanye hivi, kwani najua matendo, mipango ambayo niko nayo kwenyu, mipango ya kuwafanyia mema. Paulo anasema ya kwamba wokovu huu haujakuja kutimiza ndoto zako. Alimalizia na kusema mipango ya Mungu si ya wewe kupata gari au kupata pesa. Kwa vijana, ndugu yetu hapa alisema ameoa katika imani. Mipango ya Mungu si tu ikuje ndio vijana waoe, ndio watu wapate gari, watu waoe. Wokovu wa Mungu haukuji mwanzo kwa vitu hivi. Haukuji ati ulikuwa na kashida kadogo, ulikuwa unataka tu ka maintenance kidogo tu. Acha niwaambie, Mimi sikuwa mbaya. Najua shida yangu, najua shida yangu. Shida yangu ni hii. So hiyo tu ikiisha, nitakuwa sawa. Kwa hivyo Mungu wewe kuja, unitolee kaka shida, mimi nibaki nikiwa sawa. Haikukuja kukufix hapa na pale ati kufunga screw ikaze ulikuwa umekazuka. Haikukuja kukufanyia maintenance kidogo. Haikukuja ikulipisha ati wewe ni mzuri sana, Mungu ona venye mimi naendaka kanisa, venye mimi nafanyanga, akulipishe. Katika mlango wa pili tulisoma Injili katika mistari ya 11 hadi 14, akasema vile vile amesema katika mlango wa 3, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Kulikuwa na giza, ufunuo ukafanyika. Ufunuo ukakuja, na umekuja aje? Musa alikuja kutoka mlima na sheria, lakini kukakuja mmoja anayeitwa Yesu, na alikuja na nini? Neema. Neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Lakini neema hii inatufundisha kufanya nini? Kuishi kwa kiasi, kuishi na haki, kuishi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu hakuokoi ndio siku yenye utakufa sasa uanze kuishi, kuanzia sasa na hata milele. Hata tukiomba, tukisoma Yohana 3 na mstari wa 16, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee ili waaminio wapate uzima wa milele sasa na hata milele. Neema inatufunza kutofanya mabaya. Hii neema ndio inatufunza kuishi kwa kiasi. Tukitazamia neema inatufunza ya kwamba Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 13, kwa sasa hivi tunaona ni kama tunaona kupitia glass. Ukichukua chupa kama hii ama glass kwa na maji, nijaribu kuangalia, naona vitu, naona kama naona shape shape, lakini siwaoni clearly. Anasema neema hii inatufunza hata kama hatuoni kwa ukamilifu, inatufunza kutazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo, na kwa wale ambao husema Yesu Kristo si Mungu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu Kristo ni Mungu Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake wenyewe walio na bidii katika matendo mema. Katika wokovu wako, katika Efeso mlango wa 2, Paulo anasema mimi na wewe tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. I'm very sorry because tukiongea kifo huwa ina invoke some thoughts, na sisemi kama asiyewaza anayesema, lakini Paulo anasema katika Waefeso tulikuwa tumekufa kwa dhambi zetu. Aliyekuwa amekufa huwa anakaa hapo. Nyinyi ndio mnamchukua mnampeleka, nyinyi ndio mnamchukua mnamuosha, mnamvisha, halafu mwishowe mnamweka kwa kaburi. Hiyo ndio ilikuwa hali yako na yangu katika dhambi. Kabla hujamjua Mungu, hivyo ndivyo ulikuwa. Na vile vile amesema hapa ndivyo alisema, lakini Mungu, wokovu wetu hauhusiani na lolote kuhusu mimi na wewe. Hakukuokoa juu wewe ni mzuri, hakukuokoa juu wewe nini, alikuokoa kwa nini? Neema yake na upendo wake aliokuwa nao mwingi kwetu sisi wote. Si sisi ambao tunamtafuta Mungu, ni yeye anatutafuta. By the way, hauokolewi juu ulimtafuta Mungu. Nilikaa nikasikia niokoke, la hasha. Ni Roho Mtakatifu alikuja akakunenea, na Mungu ndiye aliyekutafuta. Unajua ile hadithi ya mwana mpotevu? Baba ndiye aliyekuwa akichungulia, akiangalia mwana atakuja lini, pengine leo. Na alipomuona alikimbia. Ni baba anayekimbia kuja kukuokoa. Wewe kama mwana mpotevu, the only thing unakuja nayo ni nisamehe baba, kwani nimeasi, ninaishi huko nikikula vitu vya nguruwe, kwani kwa nyumba yako, nisamehe baba. Katika society yetu, vile nilivyosema, tuko na hivi vyote, na elimu au masomo hayawezi yakaondoa vitu hivi vyote. Elimu haiwezi ikakuokoa. Kuwa mfano mwema ati wewe hujaokoka wewe, lakini wewe si mtu mbaya, hakuwagi mtu mbaya. Saa zingine watu wanasemanga, kwa nini watu ambao hawajaokoka wanakuwa wazuri kuliko wenye wameokoka? Ukienda katika vilabu, ati hawa watu ni wazuri kutuliko. Anaweza kuwa ni mzuri, anapeananga pesa kwa watu ambao hawana wazazi, anafanya hivi vyote. Lakini haizi akajiokoa na haizi akaendelea.
Paulo anasema kwamba mstari wa 5, ni kwa sababu ya matendo ya haki, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, bali ni kwa rehema zake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Tumesikia kwamba huyo aliyetutesa ndiye anahubiri imani aliyoikataa hapo zamani. Haya ni maneno yaliyosema kuhusu Paulo. Paulo aliyekuwa anatutesa na anataka kutuua, sasa hivi anahubiri. Nini kilimfanyikia Paulo? Paulo anaenda na njia, na mchana tu saa 6 anaona mwanga na Paulo anaokolewa. Yule aliyekuwa akiwaua Wakristo sasa anataka kuuawa kama Mkristo. Yule aliyekuwa akikataa maneno haya ndiye anayenena. Katika Wafilipi, Paulo akijiongea anasema, mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona ana sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Paulo akiongea, nilitahiriwa siku ya 8, mtu wa mataifa ya Israeli, wa kabila la Benjamini, Mhibrania wa Wahibrania, kwa habari ya kushika Torati, Mfarisayo, kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Paulo anasema kama kuna mtu angejigamba ni mimi. Alitahiriwa siku ya 8, yeye hata anajua ametoka kabila gani, wa Benjamini. Anasema kwamba nilikuwa mwenye uwezo mwingi hata kuliko watu wa miaka yangu. Lakini mambo yote haya yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana, Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Yesu Kristo. Paulo anasema chukua lolote niko nalo, chukua yote. Yahesabu kama vile tunachukua ukiwa kama uko na ng'ombe, unachukua mavi yake unaweka mahali pamoja. Paulo anasema chukua haya yote yahesabu kama mavi ili tu nipate Yesu Kristo. Zaidi ya hayo, Paulo anaendelea kusema ya kwamba mambo yote hayo yaliyomfanyikia, anasema ya kwamba nahesabu haya kuwa hasara ili nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo na sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani, haki itokayo kwa Mungu na imani itokayo kwa Mungu. Ili nimjue Yesu, napenda huu mstari, ili nimjue Yesu na uwezo wa kufufua wake. Paulo anasema na aliambia Wakorintho pia, sitaki kujua jambo lingine, nataka kumjua Yesu na nguvu za wokovu wake na mateso yake, ili nikashirikiana naye. Kile tulicho paswa, kifo na mauti na moto wa jehanamu, hatupati. Kile tusichofaa, haufai ukuwe na neema, haufai ukuwe ukifurahia jua la Mungu, haufai ukuwe ukifurahia jua ambavyo hatufai tunapata. Kwa nini? Chenye hauko unafaa, neema inaingia na inakupea vile ambavyo hauko unafaa. Vile ambavyo hukuwa unafaa, kifo na kuhukumiwa, rehema ya Mungu, huruma ya Mungu inaingia na haupati hivyo vyote. Nguvu za kubadilisha za Injili ya Yesu Kristo zimekuja na zimekuja ndani ya mtu aliyeishi kwa ukamili, ambaye ni Yesu, aliyekufa kifo tulichopaswa sisi, akakufa kwa ajili yetu na akajitakasa mzima ili tukaweza kuokolewa kwa ajili yake. Ya kwamba Yesu alikuja ulimwenguni wakati bado ulikuwa kwenye dhambi, akaishi maisha ya utakatifu na akamaliza na akafa na akaenda mbinguni. Lakini akifika mbinguni anafanya hivi, anatoa utakatifu wake, anakupea, ananipea, anachukua dhambi zangu, anajiwekea mgongoni, anakumbuka alivyoenda msalabani, akamwaga damu, akasema, Baba yangu, usimwangalie mwana wako kama mwenye dhambi, muangalie kupitia damu yangu, huyo ameokolewa na damu yangu, muhesabu kama anayefaa, anayepaswa. Ghadhabu yako Mungu iweke ndani yangu Yesu Kristo, usimwekee huyu. Tunavyofaa Ambavyo hatufai ndivyo tunapata. Yeye asiyejua dhambi, Paulo anaambia Wakorintho, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki katika Mungu Yesu. Kama umebadilishwa mara tena kama Paulo katika Matendo mlango wa 9, uko na mtazamo mpya wa Yesu, uko na mtazamo mpya wa kanisa, uko na mtazamo mpya wa huruma na rehema za Mungu. Lakini kama haupendi watu wa Mungu, kama haumkiri Yesu kuwa Bwana wako na Mwokozi wako, kama hauelewi asili, kama hauelewi namna ya huruma za Mungu, pengine labda haujaokolewa. Huruma zake ni mpya kila asubuhi. Katika mlango wa kwanza Tito anamalizia na kusema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Niko na tenzi ambayo inaandamana na ujumbe ambao tunasoma leo ya kwamba katika kifo cha Yesu Kristo katika Kalvari, hapo ndipo tulipata wokovu, hapo ndipo tulipata kukombolewa. Na ningependa tuangalie maneno haya tukaweze kuona vile nasema. Now, walisema ati ibada ni ya Gen Z. Mimi nasema hivi, mfunze Gen Z nyimbo. Sawa? Unajua nyinyi hapo hivyo nyinyi mtashika, wacha tuone kama wa hapa mbele watashika. Wimbo unaenda hivi. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua. Mstari wa pili. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu. Vari rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Mstari wa tatu. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia. Twende mstari wa 4. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Kidogo tuangalie mstari wa 4 katika maneno ya Kizungu. Oh, the love that drew salvation's plan. Upendo ndio uliyeleta, ndio ulivuta wokovu na mpango huu. Oh, the grace that brought it down to us. Neema ndio ilileta wokovu ikakuwekea ikuwe available kwako. Oh, the mighty gulf that God did span. Kulikuwa na gulf kubwa, kulikuwa na mtengano kubwa sana kati ya sisi na Mungu, haungeweza, lakini neema ndio iliweza kuja kwa Kalvari. Na ndio tunaimba na tunasema rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Msalaba haukuji ya kwamba unaweza ukatufanya tusikie vizuri ama ukaweza tukifanya tukue watu wazuri. Mungu mzuri sana aliishi, sija akatutunuka akaweza kutupa zawadi za kufanya vizuri, lakini Katika msalaba Mungu ndiye anayeinua na anashusha wengine. Kwa wale ambao wana kiburi katika Kalvari wanashushwa. Kwa wale ambao wanavumilia na wana uvumilivu na wanaweza kuja wakasema kwamba Mungu nipe samaha, wanaweza wakainuliwa kwa Kalvari. Akiwaandikia Wakorintho wanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ilisema pia katika ibada ya kwanza, akimwongelesha Nikodemu katika mlango wa 3 wa Yohana, akamwambia Nikodemu, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na Roho ni roho. Yule mwizi katika msalaba walikuwa wawili upande wa Yesu. Mmoja akageuka akamwambia mwenzake, nyamaza, sisi tumefanya vibaya na tunapaswa hukumu hili. Huyu hakuna ambalo amefanya. Alafu akamgeukia Bwana akamwambia, Bwana, nakuomba unikumbuke utakapoingia ufalme wako. Yesu akamwambia, nitakupa hadi zaidi. Leo hii utakuwa nami katika paradiso, utakuwa nami katika ufalme wetu na Mungu. Na ndio anasema katika mstari wa 6 ya kwamba, mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo tuliyoyafanya, bali ni kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye alitumwa kwa wingi kwa ajili ya Yesu Kristo mwenyewe. Katika kitabu cha Matendo mlango wa kwanza mstari wa 8, Yesu alisema, msiende mbaki Yerusalemu, mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenyu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu na Galilea na Samaria. Ya kwamba Roho Mtakatifu alimwagwa kwa wingi kwetu kupitia Yesu Kristo. Alipokwisha kuketi juu mbinguni katika kiti cha Baba cha enzi, akamtuma Roho Mtakatifu akasema ya kwamba sitawaacha kama wapweke, sitawaacha bali nitawatumia msaidizi mwingine. Alikuwa nanyi, atakuwa ndani yenu. Mlikuwa watu ambao hawana tumaini, sasa tumaini liko ndani yenu. Na anamalizia kusema, ili tukihesabiwa kuwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Ya kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yangu na ndani yako kama umeokoka, ya kwamba Roho, sisi ni wana wa Mungu. Na kama sisi ni wana wa Mungu, sisi ni warithi. Si warithi wa vyema ama vitu duniani, sisi ni warithi wa Mungu pamoja na Yesu Kristo, hata tukiteswa pamoja naye ili tukaweza kutukuzwa pamoja naye. Anamalizia mstari wa 8 akisema, ni neno la kuaminiwa. Haya yote amesema akitukumbusha kwamba tutawezaje kutii walio katika mamlaka, tutawezaje kushika midomo yetu kama moto usije ukaenea katika msitu, tukaweze ya kwamba tukacontrol meli isiende hivi na pale, kama farasi tukaweze jua tutawezaje kushika midomo yetu, tutawezaje sisi ambao tulikuwa wa hali mbaya isiyoweza hata kutajika. Paulo katika Wakolosai anasema vitu vingine hata haviwezi kutajika ambavyo tulikuwa tunafanya. Tutawezaje kutoka katika vitu hivi na tukaweza kuingia kuwa warithi kwa Yesu Kristo? Anasema kwa neema ya injili hii ameyoitaja katika mlango wa 2 mstari wa 11 hadi 14 na mlango wa 3 mstari wa 3 wa 4 hadi wa 7, neema hii iliyo ya bure, anasema neno hili ni la kuaminiwa na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale wanaomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Vile nilivyosema, hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini tunaokolewa ili tukaweza kufanya matendo. Mbona watu ambao waliokuwa wadhaifu, wasiokuwa na Mungu, mbona akatuokoa? Ili tukakumbuke kudumu katika matendo mema. Matendo mema, injili hii, kutii na kutoongea mambo machafu, mambo haya ni mazuri, tena yana faida kwa mwanadamu. Unataka uzuri katika maisha yako, unataka faida katika maisha yako, si vitu ambavyo unavyo, ni katika maneno haya.
Nikimalizia na pengine niulize swali, amesema tukaweze kukumbuka kudumu katika matendo mema. Matendo mema ni nini? Alipowalisha watu 5,000 na mikate, ukisoma hiyo ni nakala ambayo imeandikwa katika Injili zote nne. Ukisoma Injili ya Yohana, amewalisha mikate, usiku umeenda, kumekucha, ameenda upande huo mwingine. Wakamtafuta Yesu wakaona hawayuko, wakavuka wakaenda. Wakamuuliza Yesu, ulienda wapi? Akamwambia, najua mnanitafuta, si juu mnanitaka, juu ya mikate. Akawaambia hivyo. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Wanataka kushiba tena. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mungu wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri wa Baba, yani Mungu. Alisema hivi pia katika Injili isemekanayo na Isaia ya kwamba, na atasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, mbona mnafanyia kazi vitu ambavyo havidumu? Mbona mnatafuta dhahabu ambayo haidumu? Njooni kwangu, msije mkatumia hata dhahabu hata shilingi, lakini mtapata chakula cha bure, mtapata cha kunywa cha bure. Nitawapa dhahabu ambayo ni safi sana kuliko ambayo mko nayo. Na hapa anawaambia msitendee kazi vitu ambavyo vinaisha. Usiweke tanaka zako, usiweke urithi wako ulimwenguni, uweke mbinguni ambapo hata wezi hawawezi ingia. Na alafu kujibu swali letu la matendo mema ni nini, akamalizia na kusema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tukaweza kufanya kazi ya Mungu? Tutawezaje kutenda matendo mema? Hili ndilo jibu la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Unataka kujua matendo mema ni nini? Hii ndiyo kazi ya Mungu. Muamini yeye aliyetumwa. Kazi ya Mungu, matendo mema ni kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli, mambo yote yaliyo na heshima, yaliyo na haki, yaliyo safi, yote ya kumpendeza, yote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote katika jambo, ikiwapo sifa nzuri yeyote, ya tafakarini haya. Tafakari jambo lolote nzuri, lolote lililo na sifa njema, lolote ambalo lina haki na heshima. Mambo mliofunzwa kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Paulo akimalizia barua hii baada ya kunena hayo yote, ikiwa utasahau yote ambayo tumesema ama tumesoma ama Paulo amesema, Paulo anamalizia kwa mstari mmoja akiunganisha ujumbe wake kwa mstari mmoja, mstari wa 14, nikifunga. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Kumbuka, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo itaweza kuwezesha kutii sheria, itaweza kuwezesha usije ukanena mabaya, lakini itaweza kuwezesha kudumu katika matendo mema. Kwa kizungu inasema to meet the necessary needs, to meet the immediate needs. Katika maisha yetu tuko na vitu ambavyo vinafanyika hivi sasa. Pengine uko mgonjwa, pengine unaenda shule unataka karo. Katika mambo ya sasa na hivi, tenda mema kwa matumizi yaliyo lazima, na pia ili usije ukakosa matunda. Mti unajulikana aje ni mti wenye manufaa? Kama hautoi matunda ni wa bure, ukatwe uishwe kwa moto. Lakini kama unatoa matunda ndivyo tutajua kama ni wa maana. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana Yesu Kristo ataokoka.
Bali watamuitaje yeye wasiye muamini? Watamwamini aje yeye wasiyemsikia? Watamsikiaje pasipo mahubiri? Tena watahubiri aje wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kwa nini miguu ya wale ambao wanahubiri habari njema. Basi imani hutokana na kusikia, na kusikia kwa neno la Yesu Kristo. Pengine miongoni mwetu u pamoja nasi na pengine haujaokolewa, pengine haujali, pengine hujaokolewa na tunaweza ongea, unaweza sikiza kidogo. Pengine umeokolewa na haujatimiza ama haujajiweka katika kufanya matendo mema. Pengine umeokolewa na unafanya matendo mema, na katika kila msafara na katika kila jaribio unaanguka, kwani wajaribu kufanya kwa nguvu zako. Yeyote atakayeita jina la Bwana Yesu Kristo ataokolewa. Lakini wataokolewa aje yeye wasiyemwamini? Watamwamini aje yeye mwenye hawajaimsikia? Watasikia aje kama hakuna mtu ashaihubiri? Watahubiri aje kama hawajatumwa? Kwani inasema imebarikiwa miguu ya wale ambao wanaeneza injili ya Bwana. Imani inatokana na kusikia na kusikia neno la Mungu. Pengine uko hapo na umesikia neno la Mungu na limekuwa bayana kwako ya kwamba kulikuwa na shida, lakini umeletwa katika ukumbusho. Wengi wetu hatutaki ama hatutamani mambo mapya kila Jumapili. Si kila Jumapili tukuje mahubiri mapya, haujaisikia hiyo. Wengi wetu tunataka ukumbusho tena na tena na tena na tena. Tumekumbushwa kupitia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata kupitia wimbo ambao tumeimba, neema na rehema bure, samaha tumepata katika neema, katika injili hii ya Yesu Kristo na kumuita. Pengine uko hapa na ungependa kuliita jina la Yesu Kristo ili akaje akakuokoa. Umekuwa haujasikia ama umekuwa ukisikia neema ya Bwana Yesu, lakini haujamkubali, haujamkiri. Katika mlango huu atasema ya kwamba wale wote ambao wataamini katika mioyo yao na kumkiri kuwa Yesu Kristo nao wataokolewa. Pengine ungependa kumkubali Yesu katika moyo wako, huo moyo ambao uko na shida ukaweze kupata suluhu, si ndani yako lakini ndani ya Yesu. Pengine uko pamoja nasi na ungependa tukaweza kuomba nawe ukaweza kuokoka. Ikiwa kuna moja kama huyu, unaweza ukainua mkono na tunaweza tukaomba na wewe ili ya kwamba ukapata rehema na neema ya bure, ukapata msamaha uliotokana na Kalvari. Kama hakuna kama huyo, kama umeokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, umekumbushwa watii walio katika mamlaka, iwe katika kanisa, iwe katika nchi, iwe katika nyumba au kazi. Na utaweza kutii hawa si kwa kunena mabaya, lakini kwa kuonyesha upole wako kwa watu wote. Kumbuka, mimi na wewe tulikuwa watu wenye shida, tulikuwa watu wenye dhambi zisizo hataweza kutajwa. Lakini neema na uzuri na upendo wa Mungu ulipotokea, ulikuja na ukaweza kutuokoa, si kwa ajili ya vitu ambavyo ulifanya, lakini ni kwa ajili ya alivyoyafanya, ya kwamba yeye alijipeana katika msalaba ili akaweza kutuokoa. Wacha tumshukuru Mungu aliye Bwana wetu. Neema ya Mungu imetokea na imedhihirika, na neema hii inatufunza kutofanya maovu na kutoishi katika mabaya, lakini inatufunza kuwa wenye haki. Inatufunza kutenda mema katika muda huu Bwana. Na neema hii pia inatufunza kuangalia kuja katika tumaini la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mungu na Mwokozi wetu, aliyekufa, aliyesulubiwa akafa Bwana, lakini akafufuka ili ajiandalie na ajiweke sisi kuwa watu wake, watu ambao wako na furaha ya kutenda mambo mema. Asante kwa ukumbusho Bwana ya kwamba katika maombi, katika maongeo yetu umetukumbusha kwamba tukaweza kutii walio katika mamlaka Bwana, iwe nyumbani, iwe shuleni, iwe wapi Bwana, hata kanisa. Katika neno lako umeweza kutukumbusha kwamba tukaweze kujidhihidi midomo yetu Bwana, tukaweze kukosea, kwani midomo yetu ni kama moto, moto ambao unaangaza hata misitu Bwana, lakini moto ambao ni wa jehanamu Bwana.
Hakuwezekani ya kwamba katika midomo yetu tunaweza tukambariki Mungu na tukamlaani ndugu yetu. Tuwezeshe Bwana tukaweza kujidhihidi na mambo yaliyo maovu. Lakini Bwana tunakumbusha kwamba sisi tulikuwa waovu. Tulikuwa watu ambao walikuwa wamekufa katika dhambi Bwana. Hatungeweza kufanya lolote, hata hatungekujua Bwana. Lakini katika neema yako na mapenzi ambayo uliokuwa kwa wanadamu wote, wewe uliyetamani ya kwamba kila mtu akaweze akaokolewa Bwana, umetukumbusha kwamba neema hii imekuja ikatuokoa, si kwa matendo yetu, lakini ni kwa matendo uliyoyafanya Bwana, na ukaweza kutumwagia Roho Mtakatifu kwa wingi aliyekuja Bwana kutusaidia. Asante ya kwamba maneno haya ni mazuri na yenye manufaa. Tukumbushe hili leo, tukumbushe hili kesho na tukumbushe milele, ili tutakapotukuona tutasema kweli wewe ni Mungu Bwana uliyejidhihirisha Bwana, unaendelea kututendea mema. Asante kwa kuwa wakati kuanzia mwanzo wa wakati Bwana umekuwa na wanadamu wengi, baba wetu wa imani Abrahamu, Musa na wote ambao walipita Bwana. Lakini haya yote yalikuwa naongea kama mfano ya wewe uliyekuja, uliyefanywa dhambi ili tukaweza kufanywa haki ya Mungu. Asante kwa kuokoa walio wazee Bwana, asante kwa kuokoa walio wamama, asante kwa kuokoa vijana, asante hata kuokoa wasichana Bwana. Asante hata unaweza kuokoa watoto Bwana. Endelea kutukumbusha hili katika injili yako kupitia neno lako, haswa tulipopitia kitabu cha Tito, na hata tutakapoendelea na ibada hiyo ingine ya tatu ya vijana Bwana, tulete pamoja ili tukaweze kunongonezeana ya kwamba wasema hata kama dhambi zako zilikuwa nyeupe Bwana, zaweza kufanya zikakuwa safi Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo, nakushukuru kwa ibada hii. Asante kwa wote ambao wameweza kuja Bwana. Asante kwa kuwa waendelea kutuhudumia na kututumikia hata wiki ijayo Bwana. Ijapokuwa utakuja kutuchukua wiki hii Bwana, utukuzwe Bwana. Ijapokuwa kati yetu kuna ambaye atakuja kwako wiki hii Bwana na aweze kukupokewa na wewe Bwana, kwani wewe ndiye Mungu wetu. Lakini utakapotupea muda mwingine tukuje Jumapili ijayo Bwana, tutakuja tukikushukuru kwa rehema na neema iliyo bure, samaha tulilopata Bwana. Nakushukuru kwa haya yote, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo nashukuru. Amen.